Hilo ni shangwe la mashabiki na wananchi kutoka Namwanga ambapo wanasherehekea na kufurahia uanzishwaji wa michuano ya Korosho Cup kwa mwaka 2024, michuano ambayo imedhaminiwa na Mheshimiwa Dr. Angelina Malembeka, huku mshindi wa kwanza akiondoka na guta lenye thamani ya shilingi milioni 6, kikombe pamoja na zawadi ndogo ndogo ikiwa pamoja na pesa taslim shilingi 100,000 kwa ajili ya mafuta. Mshindi wa pili ataondoka na shilingi milioni 1 na mshindi wa tatu atajinyakulia shilingi 500,000 na mshindi wa nne akijinyakulia shilingi 250,000. Na michuano hii inashirikisha timu takriban 18 kutoka katika kata tofauti tofauti zilizopo kunako jimbo la Lulindi, ambapo tutashuhudia viwanja vitatu vikirindima michuano hii. Kiwanja cha kwanza ni Namwanga, cha pili Chiungutwa na kiwanja cha tatu ni kiwanja cha Mchauru.
Tunayo bahati kubwa ya kuwa na mheshimiwa ambaye uwepo wake hapa leo unasisitiza dhamira ya serikali katika kukuza michezo na kuimarisha umoja wa wananchi. Mwongozo, ushirikiano wenu umekuwa muhimu katika kufanikisha mambo haya. Naomba tuungane kwa umoja, ushindani wa haki na mshikamano. Mshindi ashinde, lakini sote tuwe washindi, kwa kuwa roho ya mchezo waalika watazamaji kuunga mkono timu zao kwa shauku na kuchangia mazingira ya furaha. Tuyafanye haya mashindano yawe na mafanikio makubwa na yaonyeshe uhai wa jamii yetu.
Kwanza ya ushindi itapata guta lenye thamani ya milioni 6, litapata kombe, litapata jezi, litapata mpira na litapata shilingi 100,000. Huyo ni mshindi wa kwanza. Mshindi wa pili atapata milioni 1, atapata jezi ya seti, atapata mpira. Mshindi wa tatu atapata 500,000. Mshindi wa nne atapata 200,000. Lakini hili linaitwa kabumbu na mizawadi yake. Washangiliaji bora watapata 100,000, mfungaji bora atapata 50,000, golikipa bora 50,000, mwamuzi bora 50,000 na kocha bora 50,000. Lakini kikubwa kuliko wote, mshindi wa kwanza, wa pili na watatu wanaingia moja kwa moja kwenye ligi daraja la 4 wilaya ya Masasi. Lakini kubwa kuliko wote, waamuzi wote watakaoshiriki katika kuamua, kwa maana wale waamuzi wa ndani na waamuzi wa pembeni, tukimaliza ligi inabidi waende chuo cha michezo Malya Mwanza kwa mafunzo. Pili, tunanyanyua vipaji, tunainua vipaji na tunakuza vipaji. Kwa hiyo tutakuza vipaji kwa wachezaji, lakini pia tutakuza vipaji kwa waamuzi. Michezo oye! Michezo oye! Wi! Wi! Lakini lingine ni kwamba michezo hii tutaifanya kila mwaka na tutaendelea kuboresha zawadi iwapo tutacheza kwa amani na utulivu na upendo. Kama michezo hii itaenda vizuri, kila mwaka tutakuwa tunacheza na tutaendelea kuboresha zawadi. Michezo ni furaha, michezo ni ajira, michezo ni urafiki, michezo ni afya. Kikubwa kuliko chote, kucheza hata mwenyewe unajisikia raha. Au mnaonaje jamani? Basi baada ya kusema hayo, niko tayari kwa ajili ya uzinduzi wa mashindano haya. Nawatakia kila la heri, naomba Mwenyezi Mungu atusaidie mwanzo mpaka mwisho wa mashindano haya.
Majina naitwa Udei Saidi Alfajiri, ukipenda unaweza kaniita Likizoni, mdau wa hii ligi Malembeka Cup ama ukipenda unaweza kuita Korosho Cup 2024. Sisi ni vijana kutoka hiki kijiji na kutoka hii kata na Mwanga. I mean, kupitia hii ligi tunakwenda kupata vitu vingi sana. Ukija kuangalia kwamba kupitia hii ligi watu wengi watapata fursa mbalimbali, wafanyabiashara wadogo wadogo wanakwenda kuuza bidhaa zao wakihudhuria katika hii ligi. Watu wengi sana watapenda kuenjoy kile kinachotokea kupitia hii ligi. Tunasema hivi, mama kaupiga mwingi kupitia hii ligi mpenzi. Aje? Unanielewa? Nasemaje? Ili guta likitoka na hichi kijiji kinatoka. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani kuhamisha dunia. Kwa hiyo hili guta linabaki hapa hapa. Sijui unanielewa? Na usiponielewa ndio basi tena, yani ile umekula hasara.
Yeah, hii ni Malembeka Super Cup aka inaitwa Korosho Super Cup. Yes, kutoka kwa mama tunaupiga mwingi. Nani kama mama? Hakuna kama mama. Mama ametubeba tumboni miezi 9 mpaka tunafikia hapa tulipo.
Kabisa. Kabisa. Ndio.
Hamna noma, hamna shida, hamna zengo yoyote. Na leo hivi ametukutanisha, ameamua kuwakutanisha watoto wake wote. Ndio sisi hapa wote tumekutana hapa kwa pamoja.
Kabisa. Tambulisha.
Hili ni ligi nzuri sana.
Kama hivi umati wa watu walivyojaa namna hii, kushukuru sana. Na huyu mama aendelee.
Ligi imeshaanza tayari.
Tuanze kwa majina.
Naitwa Peter Steven Mpoto kama msimamizi na mmoja kati ya baadhi ya waratibu kwa michuano ya Korosho Cup. Hii leo tarehe 10 mwezi wa 8 tayari tumeshakwisha kuanza michuano mikubwa sana ya Korosho Cup ndani ya jimbo la Lulindi. Leo tumezindua kwa uwanja mmoja hapa Namwanga. Kesho viwanja vyote vitaendelea na michuano Chungutwa na Mchauru. Tunamshukuru Mungu, tumeanza vizuri leo. Matokeo ndio kama hivi ambavyo tumekwenda kujishuhudia, bila bila Namwanga bila na Nanjota bila. Tunamshukuru Mungu sana, tumeanza kwa amani na tumemaliza kwa amani. Matumaini yetu ni kwamba tutaendelea hivi hadi mwisho wa michuano hii ya Korosho Cup.